Zia kabisa, I think watu wanachukuliaga eti mimi siongei na wanawake wa Diamond, naongea na Mama MJ, naongea na Zuchu, hata kama watoto wanakuja Tanzania, simtafuti hata Baba T kumwambia, "Ah jamani, what's happening, mko poa?" Nampigia Zuchu, namwambia, "Hey, za asubuhi, what's happening? Ah, tunaenda water park, tunafanya hivi, tunaenda swimming," because I don't see a problem. Kwanza she's a very nice girl.
Okay.
She is really a very nice girl. Na watoto wangu wakikua huku, they are very comfortable kuwa na yeye. Na a lot of times wanasemaga, "Mbona umefanya hivyo?" It's the right thing to do. It is kabisa the right thing to do. Yani nisipoongea na Zuchu kama yeye ndio na watoto wangu Tanzania. Does it make sense?
Okay.
Yeah.
Lakini pia wengine wanajiuliza umepatana na mama mtoto wa Diamond, Tanasha Donna. Na ulisema kwamba unataka watoto wako wawe safe hands.
Yeah.
Ndio maana umefanya hivyo. Lakini kwa Hamisa Mobetto imekuwa tofauti, hatujakuona ukiwa na moments na Hamisa.
Yani hapo kabisa ndio sijui Diamond mwenyewe atajielezea kama ule mtoto ni wake kama sio ni wake. So for me, I don't know. I don't know.
Lakini wewe ukuona kuna umuhimu wa
I don't know, I don't know, I don't know.
Samahani, kila mtu aongee kidogo, tunaomba maswali yawe mafupi.
Akiniambia huyu ni mtoto wangu, huyu ni mtoto wangu, nataka juane na hawa, nitamkaribisha. Lakini until then there is no formal communication, so I don't know about it.
Okay.
Nilikuwa Tanzania walikuwa wanatumia definitely Soft Care, na Lucy kabisa anajua nikirudi, nikiwa narudi SD nilikuwa nachukua mzigo, yani a lot of them, because I want to use the product, yani sio kusema tu, "Oh, mimi ni baloza," inaishia hapo. Watoto wangu wote walikuwa wanatumia, sio wale wakubwa au wadogo, Nila na Tifa wametumia Soft Care, because what better way kutumia brand if it's not me? Naanzaje kuambia mtu, "Oh, hizi ni nzuri," na mimi mwenyewe sijawahi kuzitumia kuona zinafanya kazi gani? So yes, they did use the product.